Juu ya hii embankment, na baada ya tukio hilo la maji kupita juu, tulifanya assessment ya uharibifu, na baada ya kugundua kwamba eneo la chini limeharibika kwa kiwango hiki ambapo limemomonyolewa na maji hayo, basi tukachukua hatua ya haraka. Hatua ya haraka ni hii ambayo tunaifanya sasa ya kujenga zege linaloitwa stone in concrete, na ambalo litakuwa na kiwango cha zege la kiwango cha tunasema C25, na ambapo uwiano wake utakuwa asilimia 60 na asilimia 40. Na hii kazi inategemea kuisha ndani ya masaa 24, na baada ya kukamilika kwa kazi hii, hili tuta litakuwa salama, lakini litabaki kuanza ku develop strength yake ambayo inaweza ikachukua kama siku 3, lakini kuta litakuwa lipo salama. Niwahakikishie tu wananchi wanaopita kwenye eneo hili kwamba wachukue tahadhari zote wanaopita kwenye eneo hili, ili sasa kusiwe na madhara yoyote kwa binadamu kama ilivyo hadi hivi sasa. Tunaomba radhi kwa tatizo lililotokea na tunaimani ndani ya muda wa masaa 24 hali itakuwa salama kabisa. Asante sana.
Tuko hapa tunaendelea kurekebisha miundombinu ya barabara hii ya kutoka Chalinze hadi Segera, ambapo eneo hili la Kimange leo maji yalipita juu ya barabara, na katika kupita juu ya barabara hapo eneo la huku chini kuko juu sana kama mita 4.5. Kwa hiyo maji yalipopita juu ya barabara kutokea upande huu wa mashariki, wakati yanaanguka huku yakaweza kuchimba tuta la barabara kama ambavyo inaonekana eneo lile pale. Sasa yamechimba, yamekula tuta la barabara na imekatika barabara karibia nusu, na imebaki sehemu moja ambayo bado iko imara, magari yanaendelea kupita. Tunachokifanya sasa ni kuhakikisha kwamba tunarudishia eneo hili lililochimbika ili lirudi katika hali yake ya kawaida, na tunategemea ndani ya masaa 24, lakini hasa hasa kufikia kesho asubuhi tuwe tumekamilisha. Kama kazi inavyoendelea, tutaweka mawe, tutashindilia mawe kwa 1/3 ya embankment hii. Baada ya hapo tutakuwa tunaweka zege, alafu tunaweka mawe juu ya zege, tunaweka zege juu yake, tunaweka mawe tena juu ya zege. Hili litakuwa salama kufikia kesho, tutaweza kupitika mahala pote kwa kufanya kazi hiyo, lakini kwa sababu zege lile litakuwa bado laini, tutaendelea kumaintain kupita sehemu moja kwanza ili likomae, alafu magari yatapita sehemu zote mbili. TANROADS ni tatizo la mvua, na hapa kwa tatizo lililojitokeza hili, basi mwakani tunategemea box culvert hili liweze liwe kubwa zaidi ili maji yaweze kuwa accommodated kwenye box culvert. Na hili ni tatizo la mvua nyingi zilizonyesha ambazo nchi nzima sehemu nyingi sana kumekuwa na mafuriko, na hapa tunahakikisha kwamba tutapakamilisha kama kazi ambavyo inaendelea hapa, hatulali mpaka kuhakikisha kwamba kesho pamekamilika na